Yuboxtv.
Nilikuwa nahisi kwamba kuna kitu kikubwa kitatokea. Wiki kama 5 zilizopita za maisha yangu, au tuseme mwezi mmoja na nusu uliopita, kumekuwa na mambo ambayo ni tofauti sana katika maisha yangu, ambayo nikaa nashangaa ya vitu vinatokea kama sinema. Tuseme hasa miezi miwili hususan, nikaa nahisi what is this? Kingine cha ajabu kimetokea wiki hii, Maunda hajanipigia simu. Maunda tunaongea naye kwa siku mara 3 mara 4 mpaka saa 8 usiku, naweza kumpigia saa 9. Naweza kumuuliza uko fine? Ambaye niko fine baba. Saa 9 usiku najua yuko na mzazi mwenzie, lakini she's my daughter. Na basi ndio hivyo naongea na Maunda mara nyingi, lakini wiki hii yote saa na pia nikawa nimerelax kwa sababu nimeona Maunda kalipa deni ambalo mimi niliwekwa ndani na yeye ndo kanidhamini kwa ile kesi kama nimekufa, nikawa na mimi nimeweka ile relaxing gear.
Maunda Zahir Ali Zorro, binti wa familia ya mzee Zahir Ali Zorro, atenziwa sana kwa vibao maarufu kama Mapenzi ni ya Wawili pamoja na Anataka Niwe Nawe, lakini pia kibao maarufu sana ambacho alimshirikisha Squeezer cha My Love kimekuwa kikitumika kuwa dedicate wapenzi katika nyakati tofauti tofauti. Atakumbukwa sana kwa vibao hivyo. Hakika sauti yake ilitumika kama silaha katika kuhamasisha wasanii wengi wa kike kujiamini na kuingia rasmi katika muziki enzi za uhai wake. Mashabiki zake watamkumbuka kwa sauti nzuri na mashairi yake ya kimahaba, pia muonekano wake wenye uzuri usio kifani na hulka ya kujipenda sana. Kama haitoshi, Maunda Zahir Ali Zorro atakumbukwa kwa kuigiza katika sinema tofauti tofauti maarufu ambazo zilimuongezea umaarufu zaidi, ikiwa ni pamoja na Happy Couple ya mwaka 2009 ambayo ilijumuisha mastaa kama Yusuf Mlela pamoja na H Baba, huku ikitolewa na kampuni ya Pilipili Entertainment na ikiongozwa na Parvez Najib. Filamu nyingine inaitwa Confusion in Rock City ambayo ilihusisha mastaa kama Gardner G. Habash, Salama Jabir na wengineo, ambayo pia ilitoka mwaka 2009, ilimuongezea umaarufu zaidi ukiachilia mbali sanaa yake ama karia yake. Maunda Zorro alizaliwa mnamo Februari 11 ya mwaka 1986 akiwa ni binti wa kwanza kwenye familia ya mzee Zahir Ali Zorro, mwanamuziki mkongwe mwenye watoto wawili, yaani Maunda Zorro na kaka yake Banana Zoro. Maunda Zahir Ali Zorro hakuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na vyombo vya habari kwa muda sasa, lakini moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya na jamaa wa kuitwa Big Chawa ya mwaka 2020 ndiyo mahojiano maarufu zaidi na ndiyo mahojiano ambayo yanaonekana kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii, yakiwa anazungumzia moja kwa moja maisha yake na hatua ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia mtazamo ambao alikuwepo nao kuhusiana na kurejea kwenye tasnia ya muziki. Kwa hiyo
Nafurahi kuwa nawe, leo nataka uelewe kama mapenzi ni ya wawili.
Wawili. What a sound, cousin.
Nafurahi kuwa nawe, uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili, ya wawili.
Wote. Maunda Zorro. Give me a five.
Kaze,
We ni piga tena kama ushoni.
kaze.
What a sound. Nimekupenda sana hasa dress code. Na tuko ushoni kwako hapa, inaitwa Masaki ya
Masaki kwa ngoma.
Masaki Twangoma.
Yeah.
People missing Maunda Zorro. Isn't it? Haurudi tena kwenye muziki?
No, narudi kwenye mziki. Tena especially mwisho huu, yani hii holiday season hii, siku yoyote wategemee chochote. Kwa sababu kuna project fulani ambazo namalizia, nakamilisha zaidi. Video, audio, nini.
Ili by the end of this year niwe nimetoa kitu. Kwa sababu next year 2020 I want to be there with you guys.
We wish all the best.
You know I miss you.
Take me back those days pia. Joint yako inaipenda sana ile kwamba taka niwe wa.
Nataka niwe wako, nifanye niwe wako, penzi weniite penzi, nataka niwe wako, nifanye niwe wako, penzi wenishike penzi.
Yeah. Hii. Wako. Zi jamani. Maunda.
Oya.
Hizi ni Titi Nzela ni true story kuhusu wewe?
Wewe mimi sio Nzela. Nzela sio mimi bwana.
Mshua na banana kukuimbia wewe kweli?
Ile story yao tu waliamua kufikiria, mimi sio Nzela. Watu hao wanaimba Nzela, mi bado kabisa, yani niko hata mtoto sina, nani bado nipo, nipo nakula ujana.
Umeniambia kwamba masuala ya familia ndo alikufanya uka chill off kwenye games, ndio?
Yeah.
Na you are so blessed, 2 3 kids.
Kabisa.
The first one ni huyu hapa first born, Rishad.
Je.
Come come.
Ndio bado naweza kumbeba jamani.
What a kid.
Anaona aibu.
Rishad.
Huyu ndio first born.
Sema first born. Sema cousin.
Cousin.
Give me a 5. Rishad, take me back those days nilipokuwa mdogo nilikuwa na nywele kama yake. He take me back those days. Rishad, wakati mdogo, when I was young, when I was kid, a baby, nilikuwa HD kama wewe, alafu nilikuwa na nywele nzuri kama zako.
Uko na nywele kama hii? Mwambie thank you.
Masuala ya familia saizi, kwanza likizo lojipa ya muziki, Rishad sogea hivi. Likizo lojipa ya muziki na kulea familia, so far umejifunza nini kama mama?
Well, kuwa na familia sio kitu kidogo. Huwa umeamua. Sababu hawa jamaa wana demand time kubwa kuliko, yani muda mwingi unakuwa sio wewe. Wewe ni mama, unakuwa hakimu, unakuwa daktari, unakuwa mwalimu. Sijui job gani mama hauna. Unakuwa dobi.
Maunda,
All of that. Kwa hiyo ukiamua kuwa na familia inabidi uwe umeamua kwamba sasa I settle down na kuwa na familia.
what a family.
Halafu baada ya muda unaweza kufanya vitu vingine. Sasa hizi nilikuwa mama kwa hawa jamaa.
Mama Rishad, mama watatu. Imekuwaje na watoto watatu? Huyu ndo first born, nimemwona second born anaitwa nani yule Rishad?
Zach.
Zack, the last born anaitwa nani?
Angela.
Angelo. True story. Watoto watatu lakini Maunda Zorro unaonekana kama plate number D hivi. Ila sio zile kilomita, yani bado uko una slay kama hujatembea kilomita nyingi.
Wewe acha, zinasoma za kwake. Hawa watatu. Basi kujipenda nahisi. Kuwa mama pia haimaanishi eti you let go of yourself kabisa moja kwa moja. No. Inabidi usave time kidogo kwa ajili yako na time nyingine kwa ajili yao majamaa. La sivyo utaharibika. Lakini ukiwa bado unajitunza.
Kwa sababu Maunda kuna maslay queen na wajua bado hajapeleka albamu sokoni, hawana watoto kabisa. Ila ukiwaona ni kama plate number B, wengine mpaka A. Siwatagi.
Sisomeki basi.
Ila wewe, yani kikuona hivi, yani kabisa slay queen fulani hivi ambaye ndio kwanza yuko chuo.
Nikitoka tena basi nitasema mimi sina watoto. Nitasema mimi bado binti. Hawa jamaa wote nawadhibiti.
Nimependa sana wewe na Aika wana Vikenzo. Yani imagine yule ana gold pia na Jamaican, lakini she still looks like plate number D.
Na Jamaica. Yeah. Ni kujipenda. Unajua kuna mwingine anahisi sio ukishakuwa na mtoto basi yani maisha yamefika mwisho. No. Unakuwa na mtoto haimaanishi wewe uache kujipenda, haimaanishi wewe hata sielewi sijui mentality ya watu wengine inakuwaje. Mimi napenda watoto. And bado nazidi kupendeza.
Wow, what a family. Maunda Zorro wa surprise size, wewe si mnyamwezi fulani pia mjanja. Bita Big Chawa hapa, B Chawa B the Big Chawa freestyle B Chawa B the Big Chawa B Chawa B the Big Chawa.
Utaniua siwe.
Rishad, when you grow up, what do you want to be?
I want to be a musician.
You don't want to be a musician. You want to be a doctor. You said you want to be a pilot. You said you want to be a doctor. Now you want to be a musician. Huh? And at this age, they doesn't know what they want to be.
Rishad, really?
Kabisa.
So Rishad, tell me, how old are you now?
I'm 9.
You are 9. And you look smart, very smart, brilliant.
Big boy. Big boy.
Kuliko Morapo alivyokuwa na miaka 30. Rishad, imagine you are 9 na una make sense kuliko mastaa wengi walivyokuwa na miaka 20.
Oh, minister.
Jamani, kweli Ushwani most wanted. Can you sing a song for Big Chawa? Any song?
Hmm?
Oh, I repeat that.
Uh-uh. Sing another one.
Ah, that.
I don't know.
You don't know?
Okay, Queen of My Heart.
Eh?
Queen of My Heart.
Repeat it.
Just yeah.
I'll always look back, 'cause I walk away.
Back. Ngoja kwanza tufanye utambulisho rasmi. Cousin, this is Maunda Zorro.
And that is Rishad Zorro.
Rishad Zorro ambaye ni mjukuu wa mzee Ali Zahir Zorro, the grandpa, legend himself, pia ni uncle wa Banana Zoro. Take us tutoke goosebump, sing for us.
I'll always look back, 'cause I walk away.
Back. Way.
This memory will last for eternity.
Lost. E.
'Cause I love my tears lost in the rain.
T. Rain.
On my way back to your arms again.
Back.
Day by day, you know you are the queen of my
Heart. Thank you. Thank you.
Yeah.
Thank you, London. 10 years to come utakuwa unasema thank you Manchester. Thank you New York. See you soon, see me.
Thank you, Tower.
Nawapenda sana jamani. Bye. Yeah.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Banana Zorro, kaka wa marehemu Maunda Zorro.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kikombe ambacho ametupa, na tunawashukuru pia watu wote ambao wameendelea kututumia salamu za pole na rambirambi. Kikubwa tumeshtushwa sana kwa sababu jana jioni tulikuwa pamoja kwenye msiba wa rafiki yetu mwingine na tumeachana saa 12, na wakati anarudi nyumbani kwake, kwa sababu alibaki na marafiki wengine, wakati wanarudi nyumbani kwake around saa 3 saa 4 ndo akapata ajali, na ajali imepata maeneo ya mtaani kwake, unaelewa, yeah, sio mbali sana, kama like 5 minutes drive kutoka hapo alipata ajali mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo ni hivyo, lakini taarifa mpaka sasa ilivyo, msiba uko hapa nyumbani kwa mzee Kigamboni hapa Maweni, mtaa Kisota, msiba upo hapa na mazishi yatafanyika nyumbani kwake Twangoma, nyumbani kwake Maunda Twangoma. Yeah. Kwa ni Jumamosi. Yes. Kwa hiyo ratiba zitaanza hapa kuanzia asubuhi, then around saa 6 saa 7 tutaelekea huko nyumbani kwake.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.